Dar es Salaam nimesema leo ni siku ya furaha. Daraja sasa lipo. Tumebaki na deni ambalo tutaanza kulilipa mara moja. Na ndiyo maana nasema hili daraja ni la Watanzania, kwa sababu fedha zilizotumika kujenga hapa ni za Watanzania ambao watazilipa. Napenda niwashukuru sana Benki ya Dunia kwa kukubali kutukopesha. Lakini napenda kuwashukuru sana Watanzania ambao wamekubali kulilipa hili deni kwa manufaa ya maisha yao. Lakini pia imebadilisha mandhari ya Dar es Salaam. Hakuna mtu alitegemea utakuta vitu vya namna hii Dar es Salaam. Ghorofa tatu. Mzaramo akipotea hapa akienda Mwenge anajikuta yuko Buguruni. Najua hata wengine watakwenda kupiga picha pale baada ya honeymoon na kadhalika. Haya ndiyo maendeleo na hii ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo wana Dar es Salaam, hongereni, hongereni, hongereni sana. Napenda pia kuwashukuru sana makandarasi na makonsultant na wasimamizi wa mradi kwa ujumla kwa kufanikiwa kukamilika mradi kwa wakati. Ninawashukuru sana, na hii inawapa credit kwao kwamba wanaweza kufanya kazi. Napenda pia niwashukuru sana Wizara ya Ujenzi, waziri, naibu waziri, makatibu wakuu pamoja na watendaji, hasa TANROADS ikiongozwa na Mheshimiwa Mfugale kwa usimamizi mzuri wa daraja hili. Ninajua mchoraji wa daraja hili ni Mfugale, kwa sababu ndiyo mtaalamu wa madaraja katika nchi hii. Hata daraja la Mkapa alichora yeye, daraja la Umoja alichora yeye, daraja la Mwanza Busisi alichora yeye. Ndio maana namuombea sana huyu Mhehe asije akafa mapema, wala asije akajinyonga, kwa sababu Wahehe wakizidiwa mambo wanasema swera, alafu anajinyonga pale pale. Achelewe chelewe kujinyonga haraka haraka, ili tujenge madaraja mengi, na hasa haya madaraja ya Dar es Salaam tunayotaka kuyaanza kuyajenga. Nasema uongo watani zangu Wazaramo? Saendelee kuchora chora haya yaliyoanza ya Dar es Salaam. Nataka Dar es Salaam tuibadilishe. Na katika wilaya ambazo zina barabara mbaya kwa Dar es Salaam ni wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo katika miradi mingine ambayo tumeipanga itakayoanza kutekelezwa, kwa sababu katika mradi ambao unakamilika kamilika sasa hivi uligharimu bilioni 660. Tunataka tuanze pia baadhi ya miradi, na hasa tukiconcentrate